Reagan Dandy.
Kuelewa na kueleza na matuwe kukudewadewa maneno.
Inakuwaje bro?
Mr. Vizeko.
Mwenye mutsi Omatsangoni.
Mwenye Mudzi Matsangoni boy is in the building. Good morning, my brother.
Good morning, good morning.
Uko salama?
God is good, bro.
Good to see you, Reagan.
Yaani natamani ingekuwa Kenya nzima inaelewa Kijerumani, munge enjoy hata zaidi.
Ah, ingekuwa mbali.
Anaipiga vibe fulani hivi ya lugha ile ya miji tisa ama Mijikenda ukiipenda.
Yeah.
Hii ni rap yani.
Yeah, yeah, Kimijikenda.
Ai, amazing flow sana.
Yeah.
Amazing flow sana.
Super duper talent.
Na nafikiri tutaanzia hapo Reagan, I mean, mbona ukaamua tu wacha mi nipige tu za kinyumbani tu yani?
Mi huwa na believe sana in originality. Yeah, na believe sana in originality sababu at the end of the day unafaa ujue kwenye umetoka, wewe ni nani.
Okay.
So ukijua wewe ni nani penye umetoka, ndio unaanza ku make difference kwenye umetoka kwanza.
Sure.
Umekuta. So nikiimba na Kimijikenda, song zangu zilikuwa yani ni message.
Okay.
So lazima nijenge kwangu kwanza.
Okay.
So nikabidi yani niwaelekeze kwangu kwanza ambao ni nyumbani Mijikenda. Alafu sasa ndo tuzidi kuexpand to the bigger audience ambao ni Kenya at large.
To the yeah, okay.
Ndo maana the album Mwenye Mudzi sahii iko diverse, iko na Kiswahili, iko na Kizungu ndani.
Ah.
So lazima ilikuwa nyumbani kwanza originality, ili watambue kwenye natoka, wajue kwenye what I'm made of, what I'm built of, and venye nafaa kufanya hivi vitu ki cultural, kitamaduni, yani kama vipi, yani wafeel test yetu.
Okay. Yes. Okay.
Aha, maana
Walifanya kina Gidi Gidi Maji Maji na Kijaluo na ikakuja tu ikaenda vile vile.
yeah, very true by the way, very true.
Si ndio?
Yeah. Mbona sijui ikiwa ni Mijikenda watu watasema ai, kina DJ Genius watasema hii hatuwezi cheza hii. Si ndio Genius?
Ah.
Cheza.
Ha?
Cheza.
Utacheza?
Yeah.
Okay.
Kama Kinigeria tunacheza na
Yeah.
Yes, Kilingala.
yeah.
Unajua mziki za langu, mziki ni language on its own.
Kilingala, eh. Useme ati sijui hatuelewi.
Ah, okay.
Ah ah.
Uh-huh.
Eh.
So long as it's a vibe,
It's a vibe. Eh, inachezwa.
Yeah.
inaenda tu.
Na advantage ya kusema labda pia mimi nikiwa miongoni mwa Mijikenda, advantage ya Kimijikenda imeborrow sana na kwanza Uswahili ndio imeborrow sana kwa Mijikenda, naweza sema vile.
Uh-huh. Yeah, very true. Very true.
So to some extent tutaielewa.
Uh-huh.
Akisema mwenye muzi, mwenye mji. So unaelewa?
Yeah. Yeah.
Eh. Na kupenda na kuenza.
Uh-huh. Uh-huh. Na kuhenza. It's the same too, yeah.
Yani unaona, yani tuko pale pale tu yani.
Very true. You have an album out by the way, Mwenye Mudzi.
Kabisa kabisa. Yes.
Mr. Reagan Dandy.
Yes.
Album inaitwaje?
Album inaitwa Mwenye Mudzi.
Mwenye Mudzi. Yes. Okay, mbona uliamua kuita Mwenye Mudzi?
Mimi nyumbani kwetu nilipatiwa jina la mzee Kazewa Kadhengi.
Okay. Ah, Kasewa Kadhengi, eh.
So Kazewa Kadhengi. So Kazewa Kadhengi ndo alikuwa mwenye boma pale nyumbani.
All right.
So nilivyokuwa nikigrow, nikitoka shule ile niko class 3 ni young, nikifika tu haya te mwenye mudzi azire. Yani
Mwenye muji ankuja huyu.
ndio huyo mwenye mudzi amekuja. So na babu yangu alikuwa mtu fulani with a lot of wisdom
Okay.
Okay.
in terms of kutoa advice kwa the community.
Alikuwa na bibi wangapi?
Wanne. Alafu kuongezea alikuwa na bibi wanne wenye wanaishi nyumba moja mpaka sahii na alipass 2001.
No.
Wako mpaka sahii na wanaishi mji mmoja.
Wanaishi nyumba moja na alipasi.
Yani that's the wisdom yenye huyu mzee alikuwa nayo.
Kwani alikuwa anawapea nini?
Huyo mzee alikuwa na wisdom nyingine tofauti. So kuita
23 years baada ya kifo chake bado wapo vizuri yani.
wako live, wako strong sana kabisa yani.
Eh.
Okay.
And chenye iko hapo ni kwamba yeye kukua mzee fulani alikuwa na wisdom. So yeye kukua Mwenye Mudzi, hata ukiangalia brand yangu ya Mwenye Mudzi inaongelea ni brain.
Okay. Ah.
Yeah, by the way, yeah.
Ni brain. So hiyo brain inamaanisha your brain ndo mwenye mji wa mwili wako. It's not even about me sasa.
Okay. Okay.
It's about your brain being the owner of your body.
Okay.
So when your brain is clean, when your brain is active, when your brain has a lot of space, no stress, then you have a lot to achieve.
Ah, wow.
Wow.
So katika Mwenye Mudzi ni album fulani yenye iko na a lot of teachings, a lot of wisdom ndani yake.
Okay.
Uh-huh.
And I believe na najua kabisa ni Kazewa Kadhengi.
Eh. Uko na wisdom kama babu yako by the way.
Lakini usioe wanne. Hawa saizi hata wawili hawakai wiki 3.
Walai tena, hawa noma.
Asioe wanne.
So, kwanza hao ndio watakumaliza wewe.
Ukisikiza ngoma zako, Reagan, there's a lot of sense katika hizi ngoma.
Yeah.
Hii inspiration, where do you get your lyrics? Ama unaandika according to moods au unaandika according to whatever?
According to daily experience.
Okay.
Sababu every day is a book on its own yenye tunasoma.
Very true.
When you concentrate, you'll get the teachings. Na wengi huwa hawajaona pale. Wengi wanachukulia life tu, yani life every day ni kitabu fulani kinafunguliwa, ni page fulani, it's either unaiandika ama unapitia.
Okay.
So katika ile kupitia usisahau chenye umepitia hiyo siku. It's good you take it down, like it's good you put it down, ujue leo nimefanya hichi na hichi na hichi. So pale kesho kama kuna mistake yenye uliona jana, kesho ni rahisi sana kuirekebisha. Unakuta so mi kuandika my songs zenye zina this a lot of sense na huwa zina relate na watu wengi. The world is literally one person.
Okay.
Ni one person wenye chenye napitia mwingine pia anapitia. So mimi the world is one person.
The world is one person. Ah, okay. I love that.
Yeah, it's the brain.
Okay. Okay.
Chenye mwenzako anapitia, that's the same thing yenye utapitia.
Aha.
Na that's the same thing yenye kuna mtu alipitia na akaiconquer.
Okay.
So wewe kui put down into music, trust me, utarelate na watu wengi sana.
Alright.
That's why huwa ina make sense kwa wengine. So
Anasema chenye Gachagua anapitia ndio genius.
kuna wengi pia walipitia.
Kuna mwenye anapitia chenye Gachagua anapitia, by the way.
Okay, yeah.
Yeah. Chenye Sugar anapitia kuna mwingine anapitia. Chenye Genius anapitia kuna mwingine anapitia pia.
Jovera anapitia.
Yeah.
Very true.
Yeah.
Your favorite song kwa hii album ni gani, Reagan?
Hiyo album iko na vituko vingi sana. Yani like kuna songs nyingi zenye huwa nikisikiza na feel poa. Kuna Alone, kuna Conquer, yani kuna Bill, yani every song hapo ndani niliandika from my heart, so zinanigusa zote.
Okay. Bana, sasa hapo nakubaliana na wewe kwamba the world is one person.
Yeah.
Yeah.
Maana kwanza hususan na verse 1 ya Are You Alone, yani inaniongelea kabisa, naiona kabisa ile struggle. Wakati wa struggle ni wewe tu.
Ni wewe.
Yeah, very true.
Unapambana, unapambana, unapambana. Sasa zikiivana ndio unapata simu. Unajua tulikuwa wote nasari. Unataka nikukumbuke juu tulisoma wote nasari yani.
Ndio nakwambia.
Mimi unajua shangazi yako na mama yangu walikuwa wanasoma sijui wapi, halafu kazaliwa nikakubeba juu tumefaulu.
Nilikunyonyesha.
Nilikunyonyesha wewe jamani.
Wanasema Reagan pamoja na Sugar, wanasema si ati kazini zako hawakujui. Pesa. Tafuta pesa, watakujua tu.
Si ndio? Ndio ule udugu unatafutwa.
Unakujaga.
Kila mtu anataka ule ushirikiano.
Lakini wakati ule unang'ang'ana tu.
Hakuna.
Hakuna mtu mwenye anakujua.
Hakuna kabisa.
Hakuna, it's you alone.
Yeah.
Alikuwa anatueleza hapa Chris Dabeze, 001 Zul Joho.
Yeah. Joho, yeah.
Alikuwa Chris labda anaenda kutembelea ni rafiki yake. Akienda kule anapata tu Joho ako kwake, labda apige story pale nini nini. Lakini ile siku tu William Samoei Ruto alisema CS for mining Hassan Ali Joho.
We
Anasema alipoenda kale akapata nyumba imejaa watu. Watu wamejaa.
unashangaa kwani mulikuwa wapi?
Ni nini?
When you're struggling, you are alone.
Uko solo.
Yeah.
But if you make it,
Right now, juzi tuliongea hapa, kuna mtu anaongea kuhusu Harambee Stars.
Very true.
No, but lakini venye inaenda Harambee Stars itakuja kufika mahali itaenda AFCON juu wanajituma.
Yeah. Kila mtu mimi
Ngoja tu sikie, ndio sisi tumefika quarter finals. Everybody Kenya, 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 utaiona tu.
yeah. Mimi mwenyewe nilikuwa naulizia juzi jezi ya Harambee Stars ni pesa ngapi? I want to buy the jersey. So nikasema lakini but anyway sijachelewa sana.
Yeah. Watu watakuona mnafiki.
Watu wataniona mnafiki. Sijachelewa sana. When you are struggling, uko
You're alone.
You are Hiyo ndo nyimbo Alone.
peke yako.
So yani hiyo nyimbo ndo nakwambia from heart, sababu unajua chenye naongea.
Yeah.
Sure.
Yeah, yani utakuwa peke yako.
Na unakiongelea wewe lakini kinahusu kila mtu.
Kila mtu utakuwa peke yako, utakuwa upende ukatae, utakuwa peke yako when it's time, yani ya kwamba unafaa kuelevate, yani ni time yenye una struggle, utakuwa peke yako.
Yeah.
Lakini the moment ukibreak, hizo simu utachizi nazo.
All right.
Sure.
It's ni hivyo tu yani.
Okay.
Na napenda na hiyo melody venye inaingilia na hiyo, yani unaimba kizungu lakini inatoka na hiyo sauti ya Kimijikenda Mijikenda.
Yeah, kabisa. Ya Kimijikenda kabisa.
Mofingi mofingi.
Kuna mwanangu hapa ambaye anasema ni mwanao pia, anaitwa Ken Matiba au Tabamburi, ananiambia mwambie mwenye mudzi jamani, asalie sasa, achukue mudzi wa Nairobi, asirudi tena huku.
Kabisa,
Tueneze injili huko huko juu kwa juu. By the way, hiyo ndio kitu ambacho watu wengi husema kwamba oh, tukitoka hapo maeneo kabla pwani ama ukitoka Nyanza, ukitoka Rift Valley, njoo Nairobi. Ukija Nairobi baki huku, piga hustle zako. Ana ule Bradley, yule Mtola alitoka sijui wapi, amekuja anatafuta maisha Nairobi, anaambiwa asirudi. Wewe unaichukuliaje hiyo kwamba lazima tubaki humu humu mjini ndio tufike mjini zaidi, ama tunaweza rudi kijijini na bado mambo yakaenda?
Mimi chenye naweza sema ni kwamba unaona inafika point kwanza venye mi nimesema hauwezi move, hauwezi enda mbele kama mizizi iko loose.
Kweli.
Hauwezi.
Kweli.
So mimi chenye nilifanya personally 2020 nilivyokuja na Vidzeko, ilivyochukua waves sasa za nyumbani, nilirudi nyumbani.
Ah, very true.
Kurudi nyumbani nilitaka kuconnect na base, na basement yangu. Nilitaka kuconnect na watu Ground vizuri.
Ground. Murima yako.
Yani niweze kurelate na wao na nilishikana na wao tukaweza kushika, yani tulishikana vizuri. So katika pale ukijua ground umeshika vizuri, move forward, sababu wale ndo watakuwa wanakushikilia.
Umeshika.
Lakini ukienda bila wale sasa utarudi chini bado.
Very true.
Kweli.
Yes, so mimi sahii ninavyotembea natembea najua kabisa niko na stronghold.
Yani unajua uko na stronghold. Uko na jeshi nzima.
Najua yani jeshi lipo.
Ile unalo ni sure bet.
Kabisa. Yani roho safi yani. Kabisa yani bro.
Right, naipenda hiyo sana. Hakikisha kwamba roots ziko sawa.
Yes.
Alafu ndo unaweza
Hakikisha roots zako ziko sawa kwanza.
Yeah, manake hata mti lazima ujenge, unaanza na roots.
Kwanza.
Yes.
Roots zikikuwa vizuri mtu unakuwa sambamba.
Nyumba ni msingi hapa chini.
Ni msingi ya.
Usipokuwa msingi mzuri utaporomoka, hata weke manini madoido huko juu itakuja kuanguka.
Itaporomoka tu.
Na sasa kuongelea kuhusu roots ni kukuwa humble, sababu ujue roots ziko katika giza kwanza before hata zionekane. So inamaanisha uwe humble, uwe humble down to earth, uwe humble na ground, uwe humble na wenzako. Ongea vizuri na wenzako, watreat wenzako vizuri, na hiyo ndo mizizi inavyozidi kugrow na inazidi kukomaa.
Amazing.
Sababu una relate
By the way, Reagan Dandy, me I know him on a personal basis pia. Very humble guy, yani down to earth.
Yeah, very humble, very humble.
Every time ukiangalia status zake, status ya kwanza huwa anaongelea Mungu. Huwa anaandika ni God, unasema?
First thing first, God.
First thing first God. Alafu ndo ataongeza na status zingi every time. Na nimeona hiyo consistency yake every time ukiangalia status yake ya kwanza for a day lazima andike first things first God, alafu ndo labda post kama ni link ya ngoma yake ama ni video ya nini kule mbele.
Mungu kwanza. Amazing, amazing, amazing.
Super duper. Unaona venye inaingana Vidzeko, wale hamuelewi Kifaransa ni mkoje huko.
Mkoje huko.
Unaona Vidzeko, mkoje huko.
Mmeamkaje?
Mzalamukaje? Mmeamkaje? Ni hapo hapo tu.
Na tujuliane na humanyane.
Na umanyane.
Asena na hugwirane. Yani tujuane na tushikane.
Tujuane, tushikane.
Tushikane. Na tupendane.
Very true. Na tupendane.
By the way, ngoma zako nyingi ni za ushirikiano, yani zina message fulani hivi.
Bro, at the end of the day chenye ni msingi wa dunia ni upendo. Maana kinachokuwa pamoja ni upendo. Kinacholeta watu pamoja ni upendo.
Pendo.
So mi huwa napenda sana nikiongea ama nikiimba, baseline ikuwe ni upendo yani.
Mapenzi yana run dunia.
Yani roho safi tu.
Aha, kusema mapenzi yana run dunia. Reagan, umeweka yako chini ya maji sana. Yake ameiweka chini ya maji sana.
Mwenye mudzi kuna mama mdzi pia tayari. Hebu tuelezeni jamani.
Bana.
Ameyewa mudzi yubabo. Ama ababo.
Wajua mi si mtu wa social media sana upande wa privacy.
Okay.
So ikikuja ni terms za watu kuona chenye kina happen behind the doors, mbona ni waruhusu waingie?
Kidogo.
Macho mengi si poa pia. Macho mengi si poa, lakini kuna ile part yenye inafaa ijulikane na kuna ile part ambayo inafaa ukuwe wewe mwenyewe as a person una deal nayo.
Au sio?
Lakini sasa upande wa kuimba mapenzi pia fresh. Kuna ngoma hapo inaitwa Zogo. Kwenye hiyo album inaitwa Zogo.
Kuna Zogo by the way iko hapo.
Hiyo Zogo.
I love Zogo by the way.
Hiyo Zogo, Zogo literally inaongelea kuhusu relationship na inaongelea kuhusu venye nimesema kile Chenye kinatokelezea kwangu kinatokelezea kwengine. Na Zogo literally inaongelea kuhusu maelewano katika ndani ya nyumba. So mi nita advise watu venye inafaa ikuwe, si kwamba niko perfect. I'm not, but
Yeah. There's no perfect human being actually.
Kabisa, but ukisikiza Zogo, Zogo inaweza solve vitu vingi sana kwa nyumba.
All right.
Yes.
Okay.
Kabisa.
Ai, umeelezea mpaka nimeitamani bana.
Sema ulimpatia 10 bedroom katika moyo wako.
Yeah.
Lala wenye unataka jamani. Nyumba ni 10 hivyo. Haki ya Mungu, mtoto wa kike anaambiwa maneno. Atadanganywa yani.
Nilikupatia 10 bedroom katika roho yangu.
Kwenye moyo wangu uko na 10 bedroom yani.
Safi.
Usishangae, yani usijali vile tunaishi kwenye bed sitter. Kwenye moyo uko na 10 bedroom mama.
Mistari.
Hii 10 bedroom lakini inaweza kuwa kila room iko na mtu wake.
Ni zake za huyo mmoja.
Oh, ni zake zote. Alale zote.
Na zote ziko na 6 by 6.
Ushakuta sasa.
Zote ni master en suite.
Mimi nakwambia yani cheki, Zogo kwa ufupi ina try kuonyesha kwamba katika relationship unafaa ujue kwamba kile kiini cha tatizo kinaweza kusolviwa kikiwa pale pale chini.
All right.
Na kitakusolviwa na communication. Communication ni different na conversation kwangu. Conversation ni back to back. But communication ni kwamba mtu akicommunicate unamsikiza chenye anaongea.
All right.
Mpaka akimaliza, una ile point yake yenye ameiongelea iangalie na dimension ya kivyake yeye, usiangalie na kivyako wewe, usijiridhishe wewe mwenyewe. Then ukiangalia ndo pale anasema mambo madogo tuyache yawe madogo. Na tunaweza tatua, tunaweza sikizana.
Ikiwa madogo bado.
Yakiwa pale pale madogo. Yakiwa makubwa ndo pale sasa unaanza kusikia sio ulifanya hivyo, ulifanya hivyo. Mnaanza kurudishana nyuma, ambapo sasa haitajenga nyumba.
Very true. Uko na ngoma ya Konka hapo by the way? DJ Genius na
Akitafuta hapo Konka tukiifinya tu pia labda Matsangoni Boy, Reagan Dandy, Mwenye Mudzi. Unajua wale sasa hivi hii generation ya sasa ndio mmekuja, yani ndio tunasukuma, hususan tuseme wale wanamuziki wa maeneo labda ni pwani, ni Nyanza, ni nini ni nini. Wamejaribu wala labda waliotangulia kina Susumila kufika mahali wamefika, mahali wamefika. Imekuwa kambe ni kwa miaka hivi imekuwa ugumu hususan kwa labda wasanii kutoka pwani ku break through ile kubwa duniani, Kenya kwa ujumla. Maana sasa hivi mtu yoyote hata tukisema unafungua laini za simu tuambie wasanii wanne watano toka pwani, atakutajia majina yale ya kawaida toka kitambo, Susumila, Chikuze, marehemu Ali B labda, si ndio?
Yeah.
Na Nyota Ndogo pia lazima atatajwa mawili watatu pale. Na ule ugumu ukilinganisha na wale wa maeneo mengine wamekata cross. Labda akao kina Gidigidi wakipiga show Mombasa wanaweza, Nairobi wanaweza, Eldoret wanaweza. Ukisema hata kina Samidoh wanaimba indigenous hiyo, Prince Indah Mombasa anajaza nini anajaza. Labda wao nadhani tuna wanakwama wapi hususan watu ambao wametoka pwani ku blow out ile kwa uzito kama wengine wote? Maana saizi Arbantone inachezwa Mombasa, inachezwa Kisumu, inachezwa Eldoret, inachezwa Garissa. Lakini sisi wale wa kizazi cha sasa hivi pwani, tuseme sisi tunajua juu tunatoka kule, kina Tricky, akina Dogo Richi, akina nani, tukiwaambia nampeleka Garissa inakuwa ni uzito kidogo kufanya show. Nadhani wapi ambapo kidogo hatuipati right?
Chenye naweza sema ni kwamba unajua unafaa kwanza ujue unafanya nini as a person. Hiyo ni kitu kimoja. Kitu kimoja unafaa ujue unafanya nini. Cha pili ni kwamba kile unachokifanya kisukume mpaka ukiona kimefika limit. Ukiona kimefika limit, kimekuwa stagnant, inamaanisha pale sasa is a new beginning. Pale huachi pale. Huachi, inabidi unataka kujua sasa what's the, lakini sasa inamaanisha ukicross bado unakumbuka chenye unakifanya. So kama wewe ni mtu wa coastal music, una coastal music, uko na genre ya coastal music. Maana sikudanganya, hata ukafanya nini, afrobeat ya Kinigeria ukisikia utajua hii ni ya Nigeria.
Yeah, very true. Very true.
Kweli.
Sasa pale ambapo unasahau kwamba biti zetu za Kimijikenda zinakuja zinapotea taste. Sasa kama biti inapotea taste ama biti ya coast ya pwani inapotea taste, then wewe pia katika mziki wako haurepresent ile lugha. Pale jambo la kwanza ushasahau chenye ulikuwa unafanya. Lakini siongelei kusema kwamba na kandamiza wengine, na try tu kuonyesha kwamba on my angle ya kwamba when you moving forward unafaa ujue chenye unafanya. Ukifika pale ukiona ni limit, zidi kusukuma pale pale, lakini bado uendelee kujua unafanya nini, sababu kile chenye kinakufanya usukume ni originality yako. Ndio maana utaona kama ni Arbantone. Arbantone ni Arbantone. Ndio maana inapigwa countrywide, sababu iko na genre yake Arbantone. Lakini sasa Ziki la Nazi linafaa liwe Ziki la Nazi pia. Unaona? So maana audience inataka different genres, inataka different genres, inataka different taste.
Very true.
So hauwezi kusikia Arbantone alafu wewe umetoka coast ujaribu kukuja na Arbantone. Trust me.
Yeah. It won't work.
You need to you need to represent your culture, you need to represent what you know, ili wale watu pia wasikie idea yenyu inakaa vipi.
Okay.
That's the originality yenye itakufikisha mbali.
All right. So you stick to originality.
Yes. Always.
Okay.
Always.
Okay.
Yani stick to originality.
Amazing sana.
Always.
Apart from music, Reagan, unafanya nini? Ama music is just we had a conversation na Sugar Boy na kuna time mama alikuwa anamwambia unafanya kazi gani? Unachekesha watu.
Na nini hata Okto alikuja hapa akasema hapendi sana hiyo kuulizwa apart from mimi nafanya muziki.
Alisema mi nafanya mziki. Hii ni job yangu. Vile wewe unaingia kazi 8 to 5, mi pia naingia studio 8 to 5.
Juu ukioji pilot huwezi muuliza apart from pilot. Mbona muulize ama apart from politics, unajua uliza mwanasiasa apart from politics.
Yeah.
Lakini mtu wa sanaa ndio huwa anaulizwa apart from music.
Apart from music, kwani si ni job?
Yeah.
Anyway, Reagan unaweza jibu hiyo.
Apart from music, mi nasoma na pursue degree mazee yenye ni hard kuachieve, lakini najua nitakuja nitasimama.
Okay. Degree ya?
BCom.
Okay.
Ah, hesabu zimetulia.
Maisha ni hesabu.
Au si? Kuna debit na credit huku.
Vile inafaa. So
Maisha ni hesabu, nimeipenda hiyo.
napiga pia biashara,
Okay.
Okay.
especially ya bado ni ya mziki. So literally nikibalance hivyo najua yani ni mziki na mahesabu.
Au si?
Right.
Yeah.
Naona umebeba bag Reagan. Ulikuwa unaenda safari ama nini?
Ile iko na hizi merchandise zangu.
Iko na merchandise, eh? Merchandise unaweza kuzipata, si ndio?
Yeah.
Aha. At how much?
Ziko.
Totoa mbili tatu bana. Bana, unajua kukuwa na mtu mbaya, mtu mkali anaweza waibia hata time yenu, na sisi tuko na biashara za watu.
Ngoza kelele.
Wewe wacha mambo yako.
Tuko na biashara za watu Reagan, eh? Lazima biashara ziendelee.
Kweli nakuelewa.
Wapatie social media handles.
Tujue pia album inapatikana wapi, maana niko sure sasa hivi so many people are interested kujua zaidi na kufuatilia zaidi hii
Yeah.
Yeah.
album wanaipataje, wanaipata wapi kwanza, na pia you share your social media handles, Reagan Dandy.
Okay, social media handles ni Reagan Dandy. Yes, Reagan Dandy, Reagan Dandy, Dandy.
Okay.
Na hii album iko YouTube, iko in all media, in all digital platforms. Iko available kabisa kwa, iko iTunes, iko huko Amazon.
Okay.
Yani wewe kama vipi wewe fika tu, yani enda ukasikize mambo yako yani.
Yeah.
So title tu ni Mwenye Mudzi.
Mwenye Mudzi.
Mwenye Mudzi. Hiyo ndo album.
Okay.
And I really appreciate mazee jamaa kwa kunihost.
You're
Sure.
It's a blessing.
welcome, bro. You're welcome, bro.
I'm honored.
You're welcome.
Na it's all about spreading good messages to the people.
Anytime, bro. Yeah. Atakuhost by the way kwa habari za news.
Yeah.
Yeah.
Lini? Patie date basi.
Probably na next week, kwa sababu ya hii wiki tayari ashaipanga producer.
Next week, next week. Kwenye habari za news pale.
Sawa. Asante sana.
Mtapangana na Sugar Boy kuja kwenye habari za news ambao ni kichupa chako inakujia kila Friday kuanzia saa ngapi?
Yeah.
Kuanzia saa 5 sasa hivi mpaka saa 6 pale.
Kuanzia saa 5 mpaka saa 6.
Ni vibe tu.
Yusta alisema mbona hamtaki kupromote kipindi changu jamani?
Ndio, yani tuko Yusta producer, unasikia tumekupea mention ndani ya Radio Maisha kwamba kila mtu anasikiza Maisha Concert Friday leo usiku saa 4 usiku takuwa kwenye TV pale kwenye KTN home pale habari za News 2.0 na mwanangu Ringa Penda.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah, kuanzia saa ngapi?
Kuanzia Saa 4:30 pale mpaka saa 6.
Saa 6 itakuwa inawaka tu hapo.
Au sio?
Reagan, thank you so much for coming through.
Thank you for hosting me.
Keep on doing whatever you're doing.
Merchandise wale wanazihitaji labda hao, kwa sababu najua wengi wameziona kwenye mitandao yetu na takuwa pia wanaulizia labda.
Merchandise, watazipata vipi?
Yeah, I'm yet to come up with a website, lakini sahii ukikuja tu kwa Reagan Dandy, ukini DM Instagram, WhatsApp, as in Facebook, Nitaku reach out.
Facebook.
Unafaa uelewe Mwenye Mudzi ni brand ya, yani Mwenye Mudzi ni the homestead, the owner Sasa the owner of the homestead, Mwenye Mudzi iko katika brain.
The owner of the homestead, yeah.
So like the owner of the homestead ni brain yako.
Is in the brain.
So katika wewe kusupport merchandise literally ni kuonyesha kwamba you are really supporting your well-being as in your brain. Yeah, yani ni brain yako, yani ikukumbushe yani brain yako ndo kila kitu. So usikuwe controlled na mwingine ama na side effects zingine. Brain yako ndo inafaa wewe mwenyewe uicontrol, like literally.
All right.
Yes.
Reagan, thank you for coming through.
Thank you.
Asante sana. Karibu sana anytime you drop any new music, Radio Maisha is home.
Thank you.
Unaweza kuja tu anytime.
Kabisa.
It's just a call away na mambo ina happen tu.
Si ndio? Si ndio?
Au sio?
I am humbled, yani kama vipi Mwenyezi Mungu kwanza.
Karibu sana. We celebrate you, bro.